Aha, okay, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu sana tukuweza kuongea ndani ya hizi siku mbili, ila tunaweza kuendelea na mada zetu ambazo tulikuwa tunazungumza. Kutokana na ratiba sikuweza kurekodi vipindi vya muda wa siku mbili, ila kadri muda unavyoturuhusu tutakuwa tunaweza kuongea mawili matatu. Tutaweza kuongea leo, siku ya leo, kujifunza tuweze kuelewa ni kitu gani, na kama unakuwa unasikiliza video hizi basi nikushauri hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia umecomment, lakini pia usisahau kutupa maoni yako kwa kitu gani ambacho umeweza kujifunza siku ya leo. Sasa twende moja kwa moja. Leo tunazungumzia changamoto ya wanawake wengi wanashindwa kupata ujauzito, na tulishia kuzungumza hapo awali, tukazungumzia kuhusu vitu vingi ambavyo vinaosababisha hali ya changamoto. Moja ya kitu ambacho tulichokizungumzia, tulizungumzia kuhusu uchafu ukeni. Uchafu ukeni inamaanisha ni aina tofauti za uchafu ambazo zinakuwa zinatoka ukeni. Aidha inaweza ikawa ni nyeupe au kama rangi ya mtindi au maziwa, au inaweza kuwa rangi ya njano, au inaweza kuwa rangi ya kijani, au inaweza kuwa rangi ya grey, au inaweza kuwa rangi ya brown. Hizo zote ni rangi ambazo zinakuwa zinatokana na huo uchafu. Mara nyingi tumezoea kuona uchafu wa rangi ya njano, grey, kijani na nyeupe au rangi ya cream. Na wengi sana pia wamezoea kuona rangi ya cream, ambapo tutazungumza kwamba huo uchafu ni kitu gani na inakuwaje. Sasa leo tuzungumzie ule uchafu ambao wanawake wengi wanadhani kwamba ni uchafu wa kawaida, ambacho sio kweli. Sio uchafu wa kawaida. Kitu chochote kikiitwa uchafu maana yake hakifai. Mwanamke anatakiwa aone ute, sio uchafu. Uchafu unakuwa mwingine wanapitia wanapata ule uchafu ambao unakuwa unatoa harufu, wengine wanakuwa uchafu ukiwa wanashiriki unatoka, wengine wanapata uchafu wakimaliza mzunguko, wengine kabla kuingia mzunguko. Hizo ni aina za uchafu au ni hali ya uchafu ambao unakuwa unapata mara kwa mara. Sasa leo tuangalie ukiwa na huo uchafu, una huo uchafu usipotibu madhara yake yakoje? Kwanza tuzungumzie mada ambayo leo tunaizungumza kwa upana, tunazungumzia usipotibu uchafu ukeni, jiandae na haya. Vitu gani ambavyo unakutana navyo ukiwa umekaa na uchafu kwa muda mrefu? Kitu cha kwanza inakuwa ni PID. PID tushazungumza ni uchafu ambao unatoka kwenye via vya uzazi, aidha unakuwa ni njano au unaweza ukawa sababu ukasababishwa na fungus, labda bakteria. Inaweza pia ikawa rangi nyeupe, inaweza pia ikawa na rangi ya cream. Hiyo ni uchafu. Sasa hii mara nyingi watu wanakuwa wanapitia, wanapata maumivu ya tumbo, So wakati mwingine inapelekea mpaka mirija inaharibika kwa sababu ya kuwa na PID. Lakini pia kukosa ujauzito. Wanawake wengi wanakosa ujauzito kwa sababu ya PID. Lakini pia usipotibu PID au usipotibu uchafu ukeni, unakuwa unaingia kwenye hii changamoto ya pili, namba mbili. Changamoto ya pili au namba mbili ni changamoto ya mimba kuto kutunga, kwa sababu mazingira yanakuwa yanabadilika, mbegu zinakuwa zinazuia kufika kwenye yai, zinazuiwa kufika kwenye yai, hali inayopelekea mwanamke anakuwa anakaa muda mrefu bila kushika ujauzito. Lakini pia wakati mwingine mimba zinaharibika mara kwa mara. Wakati mwingine unaingia kwenye changamoto labda kuharibika mimba, leo umepata, baada ya mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, mimba zinadondoka. Ni kitu gani? Ni kwa sababu ya madhara ya kukaa na ule uchafu kwa muda mrefu, au kukaa au kupuuzia ule uchafu ambao unakuwa unatoka na unadhani ni wa kawaida, ambayo sio wa kawaida. Lakini pia maambukizi kuenea mwilini. Maambukizi yanapoenea mwilini inapelekea changamoto hata mpaka kwenye damu. Damu inakuwa inaharibika, unakuta mtu anaanza kuvimba, haeleweki kitu gani kinachomuuma. Wakati mwingine unakuta sehemu zake za siri zinaanza kuvimba, anapata warts, zile washi zile anapata vipele, anapata HPV, anaingia kwenye changamoto ya HPV.
Hiyo ni sababu ya nini. Lakini pia kujiingiza kwenye matatizo mengi sana. Wanawake wengi wanaingia kwenye matatizo mengi sana baada ya kubaki na uchafu ukeni kwa muda mrefu, kwa sababu wanakaribisha kwanza pH inapokuwa inaharibika inapelekea changamoto kuwa nyingi, lakini pia kupelekea maumivu makali ya muda mrefu. Mara nyingi inakuwa tumbo la chini. Kama ukiwa umekaa na uchafu muda mrefu, basi unaingia kwenye nafasi ya kupata maumivu ya tumbo la chini, lakini pia mgongo unakuwa unauma. Ukijiona unapata kutoka na ule uchafu na mgongo unauma mara kwa mara, nyonga inauma mara kwa mara, maumivu makali wakati wa tendo, mara nyingi hupelekea pia ndoa kuvunjika kwa sababu ya hiyo au kusema kwa sababu ya hiyo uchafu ukeni ukiwa umeupuuzia. Mgongo unauma, nyonga inauma, lakini pia maumivu makali wakati wa tendo. Lakini pia hata ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu unakuwa unakata hisia, inapelekea unakata hisia. Hisia zinapokuwa zinakatika, wanawake wengi huaminika kwamba wamechiti au wamepata watu wengine ambao wanawafurahisha kuliko waume zao. Kwa ndoa zinakuwa zinaingia kwenye changamoto. Lakini pia tukusudie au tuseme hii changamoto ya mwisho, wanawake wengi wanaingia kwenye saratani ya shingo ya kizazi. Hapa ndo kunakuwa kuna madhara makubwa sana. Wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto ya kuona uchafu bila kuchukulia hatua yoyote, kwa nini uchafu wako unaenda unarudi, ni kwa sababu gani? Kwa hiyo ukiwa unaingia kwenye changamoto hii ya kupata saratani au hatari ya saratani kwa sababu ya kuona uchafu ukeni na kuupuuzia, hiyo ni changamoto unapelekea kuanza kuharibu na kuanza kuozesha baadhi ya viungo sehemu zako za siri, hali inayopelekea unaingia kwenye wimbi la kuharibika kwa shingo ya kizazi. Mwanamke yote ambaye shingo ya kizazi imeharibika anapitia changamoto kubwa sana, ikiwemo kumwagika kwa damu nyingi sana. Anamwagika damu nyingi sana, inakuwa haikati, damu inaendelea kumwagika. Yaani tuseme mfano ni sawasawa na mpira wa maji ambao umepasuliwa, gari imepita ikapasua ule mpira wa maji. Kwa hiyo badala yake maji yataendelea kutoka tu, hayawezi kukatika mpaka changamoto yake iweze kutatuliwa. Kwa hiyo leo tumezungumza kuhusu changamoto hizi, tumezielezea kwamba usipotibu uchafu ukeni utapata madhara. Tukaelezea kuhusu utapata madhara ya PID, mimba kushindwa kushika, tukazungumzia maumivu, tukazungumzia maambukizi kuenea mwilini, pia tukazungumzia kuhusu saratani. Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vinapelekea changamoto yako inakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo unaweza uka comment hapo chini kwamba unahitaji huduma jinsi gani ya kuzitibu hizi changamoto, au wewe unaweza ukatuambia wewe uchafu gani ambao unaupata na unauonaje huo uchafu, aidha unatoa harufu, ni mzito, upoje na unakukera, unapata maumivu ya chini ya tumbo, mgongo unapata, na vipi nyonga pia inakuwa maumivu yapoje wakati unashiriki, pia maumivu yako pia yapoje. Asante sana, Mungu akubariki. Tutaonana katika vipindi vijavyo, na kama umependezwa na mada hii unaweza ukashare kwa mtu ambaye unatamani afahamu hichi kitu ambacho umekijua siku ya leo. Asante sana, Mungu awabariki. Tutaonana katika vipindi vijavyo.